Usiku wa jana kulikuwa na tunzo za NBC Premier League. Nadhani pia tumekusogezea update ama tumekusogezea info ambazo uliweza kuzitazama ndio. Sasa usiku wa jana tunzo zilikuwa ni nyingi sana. Tuliona categories mbalimbali ambazo ziliwahusisha kina Henock Inonga, lakini pia kina Yannick Bangala na wengineo wengi sana, kina Diara, vitu kama hivyo, kina Mpole, kina Sob na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeona ni usiku ambao ulikuwa ni wa furaha sana. Hata Talent tuliweza pia kukusogezea baadhi ya info kutoka pale kwenye bonge la hoteli moja sana mjini Posta. Nadhani pia utakuwa umeenjoy sana. Hii ni TalentTV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado huja subscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni TalentTV kwa habari za michezo na burudani, masaa 24 siku 7 za wiki. Nyuma ya kamera yupo Edo Boy, mmoja kati ya watu ambao pia wanafanya kazi vyema kabisa. Sasa kama ulimiss basi leo naamua kukusogezea washindi, categories zilikuwaje na vitu kama hivyo. Moja kwa moja nianze na Yannick Bangala. Kwenye tunzo ya mchezaji bora wa ligi kuu, Yannick Bangala ameweza kuchukua kutoka pale Yanga. Tunamfahamu ni moja kati ya wachezaji ambao ukizungumzia viungo vya Yanga msimu wa 2021-22, ukiacha kumtaja Yannick basi utakuwa unakosea sana. Wenyewe watoto wa mjini wanamuita Yannick Bangala Litombo. Lakini mchezaji goli bora la msimu wengi walikuwa wakilipambanisha la Fiston Mayele, lakini pia na Sako na vitu kama hivyo, lakini Fiston Mayele ameweza kuchukua goli bora la msimu na tunafahamu ni goli ambalo lilifunga dhidi ya Biashara. Wengi mnakumbuka sana, ni Yanga alipokuwa kule kwenye uwanja wa Biashara. Kwa hiyo tunzo hiyo imekwenda kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini pia kiungo bora ligi kuu Yannick amechukua. Kumbuka tunzo ya kwanza alichukua kama mchezaji bora wa ligi kuu. Naomba tuelewane, mchezaji bora wa ligi kuu. Lakini pia kiungo bora ni Yannick Bangala. Tunazungumzia kiungo hapa, tutamtaja Tadeo Lwanga, Kanute, lakini pia yupo Mkude, Mzamiru Yasini, Rally Bwalya, tunaweza tukawazungumza hao, lakini sasa tunzo imeweza kwenda kwa Yannick Bangala, usiwe sawa. Lakini pia kuna tunzo ya beki bora hapa kidogo kulikuwa na hii kategori ilisumbua sana hata watu ambao waliweza kutoa zawadi hapa ama kumtoa mshindi kazi ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu alikuwepo pia kwenye kategori hii nadhani alikuwepo Yannick, alikuwepo Henock Inonga, nadhani pia vitu kama hivyo. Sasa Inonga yeye ndo amefanikiwa kuchukua beki bora wa ligi kuu msimu wa 2021-22. Kipa bora kulikuwa na Aishi Manula, lakini pia kulikuwa na Juma Diara. Kubwa zaidi naona hapa Diara ameshinda, ndiyo ameweza kuichukua kama golikipa bora wa msimu wa ligi kuu. Sasa kuna tunzo nyingine pia imeenda kwa Diara, ni ya tunzo ya Fair Play. Fair Play nadhani pia ninapozungumza hivyo unafahamu namaanisha nini. Tunzo ya Fair Play imeenda kwa Juma Diara. Diara ndio. Lakini pia tunzo ya mchezaji bora chipukizi ligi kuu NBC Dickson Mhilu kutoka pale Kagera Sugar. Dickson Mhilu ni nadhani pia tunaweza tukamuita ni mdogo wake na Yusuf Mhilu, ndio wa Simba. Lakini pia kocha bora ligi kuu ya NBC Nabi, Profesa ameweza kuchukua hiyo. Mchezaji bora Azam Sports Federation Cup ameweza kuchukua Abdul Sop. Nadhani pia tunafahamu kwenye fainali ambayo ilichezwa pale Sheikh Amri Abeid Arusha, ndiye aliweza kufunga magoli yote matatu kwa upande wa Coastal, ndio. Lakini pia tofauti na hapo ni kwamba yeye ndio mchezaji ambaye ana magoli mengi kwenye Azam Sports Federation Cup. Lakini pia timu yenye nidhamu imekuwa ni kawaida yao. Timu yenye nidhamu ni Tanzania Prison. Tanzania Prisons bwana, wamekuwa wakionyesha nidhamu ya hali ya juu na vitu kama hivyo. Lakini mfungaji bora tunafahamu George Mpole, mfungaji bora wa ligi kuu George Mpole ameweza kuchukua tunzo na vitu kama hivyo. Mwakalebela pia Mwakalebela naye alikuwepo pale akizungumza mambo kadha wa kadha. Nikukumbushe pia msimu wa 2021 2022 hat-trick ni sawa na mfumo wa 2020 21, kwa sababu msimu wa ligi kuu zimepatikana hat-trick tatu, ambayo ya kwanza ni ya Jeremia Juma, lakini Shiza Kichuya na Idris Mbombo wa Azam. Lakini mwaka msimu wa 2020 na 2021 kulikuwa pia na tatu ambayo ilikuwa ni ya Adam Adam, John Bocco na Juma Luizio, au sio? Lakini tukirudi pale kwenye tunzo pia, nikiangalia hapa nakutana na tunzo ya mchezaji bora chipukizi ligi kuu ya wanawake ambapo amechukua Clara Luvanga akiwa ni Yanga Princess. Nadhani vitu kama hivyo pia tutakuwa tunakusogezea. Kubwa tu zaidi ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi ndo wakati wako huu kuangalia namna gani ambavyo mambo yanavyokwenda. Lakini kwa upande wa Simba pia wameweza kutoa pongezi kwa wachezaji wao ambao wameweza kushinda, na sehemu ambazo walikuwa wanawania ni kwamba Henock Inonga wameweza kuposti vitu kama hivyo, lakini pia nilijaribu pia kupita kwenye mtandao wao wa kijamii, wakasema kwamba katika tunzo ambazo walikuwa wanazigombania wanafurahi kwa sababu sio mbaya, hakufanya vyema sana, lakini wamefanikiwa pia kuchukua tunzo. Hata tunzo ya nani Henock Inonga aliweza kuichukua Aishi Manula, vitu kama hivyo, aliweza kuwepo pale kuhakikisha mambo yanakwenda sawa kabisa. Bana, nazidi kukumbusha kwamba unaweza kuachia komenti yako hapo juu ya tunzo hizi, utuambie kwamba vipi, kuna kaupendeleo fulani ambako kalionekana ama vipi. Unaweza kuachia komenti yako hapo na mambo yakaenda sawa kabisa. Basi mimi kufikia hapo tu niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi unaweza kusubscribe, lakini pia kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni talenttv kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Nyuma ya kamera ni Edo Boy, mmoja kati ya watu ambao pia wanahakikisha sauti unaipata vyema kabisa. Lakini pia achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi, Kenya, Rwanda, Burundi, Mozambiki, United States au wapi? Mimi itakuwa ni poa sana. Langu jina Alimshana, tutakuja kosea. Tukutane tena kwa saa mwingine. Hii ni Talent TV.